Bwana msanii wa Bongo Movie, mwanadada mrembo kabisa hapa namzungumzia IRENE UWOYA ambaye ni mmoja kati ya wanawake ambao wamejizolea umaarufu mkubwa sana kupitia tasnia ya Bongo Movie ama filamu za kibongo. Bwana IRENE UWOYA kama ambavyo tunafahamu alikuwa na akaunti yake Instagram ambayo alikuwa akiitumia kwa muda mrefu sana, lakini baada ya muda tumekuwa tukimuona hayupo tena mtandaoni. Kwa alipotea kwa siku kadhaa ama miezi kadhaa hivi nyuma, alikuwa amepotea kabisa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa siku ya leo ameweza kuibuka tena rasmi, ambapo amekuwa akipostiwa sana na wasanii wenzake akiwemo WEMA SEPETU, na kama ambavyo tunafahamu IRENE UWOYA na WEMA SEPETU uhusiano wao kama ulikuwa ni wa mbali sana kiasi cha kwamba tukawa tuna wasiwasi huenda yani wawili hao wakawa labda na matatizo fulani hivi, labda wamegombana au kuna tatizo ambalo limetokea, labda wanavimbiana chini kwa chini, si unajua habari za wanawake. Kwa muda mwingine unakuta labda na wamevimbiana au kuna kitu wamekerana ndani kwa ndani, ndio maana hawa wakawa kama vile hawapo sawa. Yani IRENE UWOYA na WEMA SEPETU walikuwa ni watu ambao mara nyingi kama hawapo sawa, na kama ulikuwa unafuatilia vizuri sana basi utaweza kuona kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo IRENE UWOYA alikuwa akifanya, labda pati zake na vitu fulani alikuwa akivizindua, basi alikuwa akiwaalika watu wote, amini wasanii karibia wote kasoro WEMA SEPETU tu ndo alikuwa hatumuoni akiwa amemwalika, na haijulikani kama alikuwa anamwalika au alikuwa hamwaliki, ama maybe alikuwa anamwalika lakini WEMA SEPETU hatokei, au alikuwa hamwaliki kabisa. Hilo swala hatuna uhakika nalo, lakini kitu ambacho tunakijua ni kwamba hakuna kitu chochote ambacho kilichokuwa kinamuhusu IRENE UWOYA tukamwona WEMA SEPETU kahudhuria, ama kinamuhusu WEMA SEPETU tukamuona IRENE UWOYA amehudhuria. Kwa hiyo hilo liliwapa sana wasiwasi mashabiki na tukaanza kuhisi labda wana matatizo. Sasa siku ya leo, siku ambayo ndo wasanii bwana wamemposti sana IRENE UWOYA wakitueleza namna amini akaunti mpya ambayo IRENE UWOYA anaitumia kwa sasa hivi. Wasanii hao ni kama Lulu, Elizabeth Michael pia ameweza kumposti IRENE UWOYA kwa siku ya leo, lakini pia WEMA SEPETU ni moja kati ya wasanii ambao wamemposti IRENE UWOYA. Ameposti kitu, kwanza ameposti picha ya IRENE UWOYA alafu pia kaandika kitu ambacho kinasema "Instafam, our beautiful queen right here amepatwa na tatizo kwa akaunti yake, na kwa sasa mnaweza kumpata kwa backup akaunti yake", ambapo aliitagi akaunti hiyo na ameitagi akaunti inaitwa IRENE UWOYA 8 backup. Lakini baadaye hapo chini akaandika kwamba "Let's follow her please, pole baby." Ni kitu ambacho kimeleta comments nyingi sana sasa kwa mashabiki kwa kitu ambacho tulikuwa hatujakizoea kabisa, ni kwa WEMA SEPETU labda kumposti mtu. Lakini pia kama unakumbuka WEMA SEPETU pia alisha kuongea kitu ambacho kinasema yeye hawezi kumposti mtu yoyote, yani yeye atamposti mtu akijisikia, lakini si kwamba eti mtu ni birthday yake sijui umtumie picha sijui umposti, labda kuna kitu gani kimetokea umtumie picha akuposti. Hawezi kumposti mtu yoyote kwenye akaunti yake mpaka atakapopenda yeye mwenyewe, yani moyo wake uamue na utake kumposti mtu basi ndo atakapomposti, lakini tofauti na hapo basi hawezi kumposti yoyote bila yeye kuamua. Sasa leo tumemwona ameweza kumposti IRENE UWOYA, kwa hiyo tuna imani watakuwa hapo sawa kabisa. Na hii ni Bongo5 TV, mimi naitwa Angel Masi.